Kitendo cha baadhi ya wanawake kufanya vitendo vya ukatili kwa wasichana au wanawake wenzio, ili hali na wao ni wahanga wa vitendo hivi, inatia huzuni kama sio kusikitisha.
Tanzania, oh, Mbeya yetu, oh, Afrika yetu, oh, twaililia, maana vitendo vyovu vinazidisha mili, vitendo vya ubakaji, kunyanyasika kijinsia, watoto kulawitiwa wazidi ongezeka. Oh, twende wapi?
Sisi kama kina mama, sisi wanawake, pia kuna mabinti ambao tunakuwa tunaishi nao, wasichana wetu wa kazi, wengi tunawanyanyasa mno. Sisi tunalalamika unyanyasaji, lakini wale mabinti wanapitia changamoto na unyanyasaji na ukatili wa hali ya juu. Tukiwa kama kina mama, kama ni wanawake wa mtandao wa jinsia, sisi tuna wajibu, tuna kazi ya kwenda kuelimisha wanawake wengine makazini kwetu na pia katika maeneo tunaoishi, ili swala halikubaliki. Mtoto wa mwenzio pia naye ni wa kwako. Kama kuna makosa, ukiwa kama mzazi, kuna jinsi ya kumrudisha katika yale maadili anayotakiwa na kuna zile adhabu anazostahili, lakini sio kumnyanyasa mtoto.
Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Hakika usimfanyie mwenzio matendo ambayo wewe hutaki kutendewa. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Tanzania, oh, Mbeya yetu, oh, Afrika yetu, oh, twaililia, maana vitendo vyovu vinazidisha mili, vitendo vya ubakaji, kunyanyasika kijinsia, watoto kulawitiwa wazidi.